Chama sio mtoto wetu. Alikuja kutumika na akatumikia pale kulipotosha. Watoto wetu tuliowalea wengine na wameondoka wameenda Yanga. Jonas Mkude tumemlea Simba. Kabla hajulikani na watu wamjui. Ameanzia under 20 mpaka amekuwa mchezaji mkubwa. Uongo, kacheza Simba kwa mafanikio na anacheza Yanga sasa hivi. Mtoto wetu. Chama sisi sio mtoto wetu. Tosha alipotumikia. Kuna yale alipotumikia sisi kuna tosha. Kwanza umri wake umeenda, alafu ni msaliti, hatuwezi kuishi na watu wasaliti. Na tunawaambia viongozi tena kwa msisitizo, hatuhitaji Chama arudi klabu ya Simba. Kulikuwa na watu waliotuletea matunda makubwa na tumefanikiwa nao. Tuliwaona wakina Mumba Felix Sunzu, sawa, eh? Tumewaona wakina Maki Mbwete Serengo, tumewaona wakina Emmanuel Yano Diokwi, wameondoka Simba. Mbona Simba ipo leo? Wamezaliwa kina Mavambo, wamezaliwa kina John Charles Ahoua, wamezaliwa kina Lazarus Chasambi, wamezaliwa kina Kibu Dennis. Kwa hiyo hata huo utawala watakuja wengine watatawala. Na sasa hivi hatukumbuki Chama, tunasema tunaimba kwenye mioyo yetu John Charles Ahoua, tunaimba katika mioyo yetu Laza Kijuma, Lada Kijuma Chasambi, hatutaji Chama. Tunaimba sasa hivi katika mioyo Fabrice Luamba Ngoma, tunaimba Elie Mpanzu sasa hivi, tunaimba sasa hivi Kibu Dennis Prosper, lakini sio Chama, hana nafasi. Wallahi tutaandamana, hatuhitaji huduma yake ishaisha. Wallahi tutaandamana. Ya Chama hana nafasi kwenye klabu ya Simba, hana. Kama wao ndo wanatoa hela, hana nafasi. Kashatumikia alipotumikia, na sisi tumempa mafanikio. Chama akaja akitoka Zambia na hisi alikuwa na chumba kimoja, lakini sasa hivi ana manyumba na ana mali nyingi kupitia Simba. Sisi tumempa tulichompa na yeye katutumikia tulichompa, katumikia kwetu. Sasa hivi wazungu wanasema enough is enough.